Heavenly Breath TV.
Leo unaweza lala kesho. Kama vile mwizi anaweza iba leo, kesho anaiba, kesho kutwa anaiba, anaona mwingine anaiba, anakuja kuiba moja, anakimbishwa. Na amekuwaga mwizi ambaye iko na experience. Tunaelewana na nyinyi? Wewe unakuwaga mtu mbaya, unafanyaga mabaya saa yote saa yote, lakini inafikaga siku moja Mungu anainua mkono anasema enough is enough. Leo wewe utachapwa. Mimi nilikuwa sipigagi mwizi. Nilikuwa sipigagi mwizi. Mpaka siku ile mwizi alikuja mlango yangu. Yaani 9 mawe inaitwa 9 by 9 ikagonga mlango ya mbao ikafunguka. Nami nikaruka nikauliza bibi tukiwa na yeye, kwani hao wezi wamekuja na nini? Wakasikia wakiwa nje. Na mimi nikaweka stima ya nje, nikaweka on. Nikasikia huko nje na mimi nikatoka kwa kitanda. From my bedroom to go to a corridor, then to the main door. Nikaangalia. Nikauliza bibi, kwani walikuwa natoa mbao mlango? Maana mlango ilikuwa haina mbao. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Sasa kutoka siku hiyo nikaenda Kenyatta Hospital. Nilikuwa naenda kuona mgonjwa. Mwizi akapatikana pale. Nilimweka teke. Na mimi nilikuwa sipigage waizi. Nilisema yule ameibiwa ni kama mimi vile nilikuta usiku. Kwa hivyo huyu mtu anavaa teke. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaangalia sana kile anakupatia. Wacha nirudie hiyo tafadhali. Mungu is an accountant. Huangalia kile amekupatia and what you do with it. Wewe unapatiwa pesa yako ikubariki wewe na familia yako. Sio uichukue uende ushinde mahali ukinywa ukila, na pandi hii uko na tusichana tunaitwa tusileking, na pandi hii kasileking, saa yote kana Slay queen kana kufanya namna hii, kasili queen. Sijui wanaume wanatakanga kufanyawa masaji kwa nini? Ndio wanaume watatuambia. Nikwambie, wewe ukiwa kijana na umeoa, there is nowhere, unasikia nyinyi watu ya Western, there is nowhere Mungu amesema, mnanieleza, ati utakufa na mama yako na baba yako. Amesema utakufa na bibi yako. Hapana, pia bibi nilitumia mzee pesa nyumbani, sasa wewe jikase jikase. Hakuna kama hiyo. Mama ashibe ndio uangalie mama yako. Hapana, shibisha mama, bibi alale njaa. Nasikia watu ya Western hawezi sema amen. Yaani unaona hata hii watoto huko nao, ukisha walea wakifika miaka over 18, kaa kwa mke wako, watoto wakae pale. Don't lift your children more than your wife. This is the word of God. Amesema hii mzee ndio nitakufa naye. Hii watoto wanaweza kunikataa. Na waende Zambia, waende USA na wakose kushughulika na mimi. Lakini bibi yangu nikiumwa mahali anaumangwa. Anaumangwa. Kama kamguu yangu nikienda hiyo nasikia ananiuliza, mzee leo mguu iko mbaya. Na mtoto yangu iko hapo hawezi kuniuliza. Kwa hivyo mjue position ile Mungu ameweka bibi ya mtu ni position kubwa kabisa. Bana angalia ati kama mwingine alikuwa anamwambia mwingine, nilikuchukua huko kijijini mkiwa mnahangaika nikakuoa. Mkiwa mnahangaika nikakuoa. Mlikuwa watu ya kuvumiliwa. Mungu akaniguza ili nikakuoa, kwa maana niliguswa na Bwana. Kama si Bwana alinigusa wewe, si mtu ya kuoleka. Now today the word of the Lord is the light of my feet.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Soma Psalms 119 and verse 105.
Amen. Tunasoma Zaburi kifungu ni cha 119.
Inaniletea Kitu. Nawapigania sasa. Muwe at least mnanileteanga kitu.
Psalms 119.
Yes.
Tunasoma mstari wa 105. Neno linasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, twaja mbele yako tukusifu, tuinue jina lako, kwa maana hii ni pumzi ambaye imetoka kwa kinywa chako, na tunajua na tunaelewa wakati umenyamaza Bwana, sisi hatuna mwelekeo, lakini ukishaongea Mungu wetu na Baba wetu, tunajua la kufanya. Ombi letu siku ya leo ni uwe pamoja nasi, unene nasi na utuonyeshe njia kupitia hili neno lako, ili tukaweza kutenda kazi kadri ya mapenzi yako. Kazi ninayofanya hapa mbele Bwana sio kusema ati mimi ndiye mzuri, mwaminifu ama perfect kuliko wale mimi naongea nao, lakini Bwana umenipa na ukanimwagia mafuta kwa hii kazi. Ombi langu ni kwamba Bwana uniweke neno lako ndani ya moyo wangu na ulimi wangu uweze kuyanena kadiri ya mapenzi yako, ili ikaweza kutenda kazi kwa watu wako, ili wakatoka gizani wakaingia kwenye nuru ambaye inapatikana kwa neno lako. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. I want you to understand that the light of my feet is not this ordinary feet. Hallelujah. It is your life. Ni maisha yako wewe. Maisha ile wewe unaishi, unless uongozwe na neno la Bwana. I am talking to a people who have a testimony of Jesus Christ. Watu ambaye wanasema wameokoka, watu ambaye wako ndani ya nyumba ya Bwana, watu ambaye tegemeo lao ni Bwana. Unless you understand, in my business, the knowledge of the word of God concerning business is vital. Hallelujah. Nikiwa mimi mwalimu, mimi hushukuru hawa walimu sana. Hawajapelekwa kwa theology ya kusomesha watoto. Lakini unaona ndani ya mioyo yao wanapenda watoto. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kitu inawekwa na Mungu mwenyewe. Mungu akikupa kazi anakumwagia mafuta. Wacha hii tunamwagia. Hii ni thibitisho. Wakati tunamwagia mtu mafuta tukimuordain ama tukimuseparate, awe atenganishwe kutokana na watu wengine, awe yeye mahali pake ni tofauti, awe aingie katika clergy line, awe ni mtu nahudumia watu neno la Bwana. Hiyo inakuja as a result of God himself first ordaining that person. Hallelujah. If you do it in your own understanding, utaona hiyo mtu akifail. Bwana asifiwe sana. Nikikushika leo nikufanye uwe mwalimu na huna ualimu ndani yako, utaenda kupigana na watoto. Wangekuwa saa yote wanalalamika kwa wazazi wao kwa sababu wanachunwa bila sababu. Hallelujah. Wanaambiwa, did you know that we have people who are called counselors who don't know the word of God, but they are counselors? I went to a school whereby, that is Alliance High School, mahali mtoto wa msichana yangu alikuwa anasomea Alliance, tukaenda Alliance Girls. Tukakuta ile counselors wako pale. Ni makansela ya kufundisha watoto hawa ambaye wako form 1, form 2, form 3. They are at human rights. Na human rights hizi ziko contrary to the word of God. Human rights, they are contrary. Mtoto naambiwa ni haki yako baba akununulie kila kitu. Ni haki yako ukule mzuri. Na ni haki yako upewe kila kitu, hata pocket money ni haki yako. Nani amekutana na those kind of counselors? Hamjakutana? Iko counselor moja alikuwa na counsel mgonjwa. Sasa wewe your husband apate mental breakdown, awe yeye vitu inachanganyikana kwa nyumba, anaitiwa counselor, anaulizwa Sasa huyu unakaaga naye muende wapi? Huyu mnakaaga na ni baba ya watoto yake. Ni kama huyo counselor hawezi kuwa mgonjwa. The best counsel is found in the word of God. Neno la Bwana ndio counselor. Jesus, mliambiwa hapa na watoto. Akaongea na Kiswahili ati tumepewa mwana, tumepewa kijana, tumezaliwa kijana, na jina lake ataiwa mshauri wa ajabu. Kwa hivyo the Holy Spirit is the wonderful counselor. Without the word of God you cannot counsel anybody. Utaanza kuambia haki yako, haki yako. Kama baba yako hana kazi, anajua yeye mwenyewe ni haki yake kukupatia chakula, lakini unaenda kumwambia wewe lazima unipe chakula. Na msichana huyo huyo wa high school, huyo wa Alliance, siku moja, siku hizi anafanya degree na ako na tupesa. Aliambiwa na mama yake nikiwa nasikia, na anatumia gari ya mama yake ndio alikuwa nayo, akaambiwa nimefika hapa supermarket na mimi sina pesa. Akaambiwa na mama yake, tumia yako nitakuja kukurudishia. Akasema no, that is child abuse. That is child abuse. Kuniambia nitumie pesa yangu kwa nyumba yako, it is a child abuse. Unasikia vile wanakuwa cancelled. Unasikia hiyo maneno? That is a child abuse. Na nikwambia anunue tu, atarudishiwa. So I am telling you, if you are not counseled by the word of God and you wait for counselors, wale wako na ma PhD. I have stood before people with a doctorate, PhD, and what have you. And the one thing I have come to learn, these names and titles cannot help you unless you are totally committed to the word of God. Utaitwa nini, uitwe nini, uitwe president, uitwe nini, na kama wewe ni mkora, ni mkora. Kwa hivyo title will never. I wish it is God who gives you a title. Unasikia wewe? Akuite rafiki yake ama akuite mwana wake. Mwathani agocwo. Hallelujah. If you refuse this word and you do your own works, bila kutegemea Mungu, bila kufikiria Mungu, the Lord will also reject you. The Lord will reject your business. The Lord will reject your family. The Lord will reject whatever you touch because you have refused the word of God. Foundation ni neno la Bwana kwa kazi yoyote. Ukifanya kazi no matter how, na ndio mimi nawaambia last Sunday niliwauliza wale vijana ambaye wako vijana wakainua mikono hapa wengi, nikawaambia vijana, jitahidi at least kabla hujaona muujiza mnaita msichana utakayeoa, kwanza uwe established. Mlisikia nikisema hivyo? Do you know why? Mungu hawezi kukupatia kitu huwezani nayo. Mungu akikupatia mke, utaweza hiyo mke. Utamuvalisha, utampa mahali pa kulala na utampa chakula. Na watoto watakayezaliwa ni wako, utawalisha na utawasomesha. Manake umeandaliwa na Bwana na umepewa na Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. But when you go in your own lust, unaonja tamaa yako tu, you don't even pray. Mungu anasema, na hii ni kali, msikie. Mungu ni kali hii. Na ile kali natakanga kusimama. Ukienda kwa malaya hata zaa. Sema na afya. Kwa nini azae na ni malaya? Na sio bibi yako. Hamujui. Anazaa kwa sababu Mungu ni wa haki. Mungu ni wa Umefikiria kwenda kwa malaya, praise the Lord, bila kusurutishwa na mtu, kwa upendo wako kaenda. Naye Bwana, mbegu ikisha toka, ikisha ingia kwa mchanga. Bwana asifiwe sana. Niliwafundisha hapa, hata mchawi akipanda, mnanisikilizanga, hata mchawi akipanda itamea.
Unajua itamea. Mchawi ni mchawi, ameroga watu na amepanda. Si amefanya neno la Bwana? Si amepanda? Vile unapanda ni shauri yako. The Bible says those who sow sparingly will also reap sparingly. Who sow bountifully will also reap bountifully. Kwa hivyo wewe ndio unategemea utapanda na iko njia gani. Mapenzi ni yako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hebu soma Joshua 24 and verse 15. Naona sina saa.
Mstari wa 15. Amen. Amen. Kitabu ni cha Yoshua kifungu cha 24 mstari wa 15. Neno linasema hivi. Yoshua 24:15, neno linasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katikati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Keti chini, angalia juu. Hii ni chaguo yako mwenyewe binafsi. Utende neno la Bwana ama ukatae, umekubaliwa. Ukae hapa miaka 20 ukinisikiliza, unakubalika. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ile utakata kauli useme kuanzia leo mimi sitakuwa hivi na vile. Sitakuwa nikitenda vitendo vile mbaya nilikuwa nikitenda. Wewe mwenyewe. Hallelujah. Na una prophesy to your own house. Bwana asifiwe sana. There is no day wewe mwenyewe utaanguka, kwa sababu ni kauli umekata. Bwana asifiwe sana. Kuna watu, haleluya, wanaoana alafu wanawacha bibi zao huku reserve. Wanakuja Nairobi. Wanakaa Nairobi. Hawashughuliki na kijiji. Unaendaga once mwisho wa mwezi, unampeleka tu mafuta ya cowboy na ya kembo, alafu narudi unakaa Nairobi. Bibi nalia huko, nalia huko shida, nalia huko shida. Wewe hushughuliki huko pande hii. Lakini kuzaa, hiyo bibi utaona kila mwaka iko na mtoto. Kila mwaka yeye iko na mtoto. Kila mwaka iko na mtoto. Na hiyo watoto hushughuliki. Wanafika hata wakati wa kwenda shule hushughuliki. Yaani you are irresponsible. Mzazi, na ndio nafananishwa na hili neno. Wewe unapandwa mbegu ya neno la Bwana, manake the word of God is a seed. Lakini hushughulikangi, hugeukangi, haikuguzangi, na hakuna maneno wewe mwenyewe umerekebisha. You are still the same way before you got saved. Kitu cha kukugharimu cha Bwana ukitaki, una dakika ya Bwana ya kwenda fellowship, ya kusoma neno. Angalia how many hours you remain at your phone, ukichati, ukifanya nini. Compare the hours that you have talked to God, uone Mungu kwako ni kama mzigo. Kuna watu Mungu ni mzigo, kuomba ni mzigo. Hawa ndio hawajaguzwa na hili neno. Bwana asifiwe sana. Hawajaguzwa na. If you read the book of First Samuel 15, hebu enda hapo. Huko First Samuel.
Nimefika.
Angalia 19 to 23.
Samueli ni wa kwanza kifungu cha 15 mstari ni wa 19. Neno linasema hivi.
Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Yes.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Endelea.
Inaendelea inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Keti chini na afya.
Amen.
Angalia njoo. I want you katika hiyo maandiko yote ushike hiyo ya chini ambaye inasema, kwa vile umekataa neno la Bwana, nami nimekukataa uwe mfalme wa watu wangu wa Israeli. Kwa sababu kutii ni bora. Unaona hii kazi nafanya, hii ni dhabihu mimi nafanya. Unaona kufagia hapa ama Mama Peter akitupikia chai, hiyo ni dhabihu anatoa. Unatoa hii sadaka mumetoa hapa, nafikiri mumetoa nyingi leo. Hiyo ni kujitolea, na Mungu hafurahishwi na hiyo kuliko kutii neno lake. Tunaelewana na nyinyi? Mungu atakataa biashara yako no matter who you are. Praise the Lord. Mungu atakataa ndoa yako iendelee hata kama wewe ni milionea. Hujaona milionea akikataliwa na wasichana? Anakataliango. Anaenda kuuliza msichana, msichana anamjua mambo yake, anasema na huko utakula kila kitu, hata gari utanunuliwa. Lakini anasema, oh, afadhali nikae bila gari lakini nikae salama. Kwa maana umekataa neno la Bwana, nimekataa uwe milionea, nikikataa uwe tajiri, nimekataa uwe wewe ni mtu ya amani, mtu ya kufurahi, mtu ambaye hakuna kitu anakosa. Nimekataa. Hata bwana yako hatakuwa faida kwako, atakuwa saa yote. Hamjaona bwana analetewa chakula anaiangalia hivi. Warumia mwegai. Angalia, unaletewa chakula hiyo huku sikia ndugu yangu. Nasema hivi, wanaume wengine hata saa zingine nikiwa peke yangu analeta. Bibi ameanza kutengeneza chakula kuanzia saa 8. Bwana atakuja saa 10. Analetewa kwanza chai. Bwana anaangalia hiyo chai namna hii na kumadharau. Nasema hii chai bwana imejazwa majani hivi. Unafikiri bibi anafilu namna gani? Akiwa yeye amejitolea hivyo, amejitolea hivyo. Na wewe unakuja kunywa chai hiyo na madharau. Na unakuja kula chakula hiyo na madharau. Na mtu amehangaika, amehangaika, ametumana, bwana yangu anapendaga kapilipili bali, wacha lete kapilipili, anatakanga nini? Bwana yangu anatakanga hivi bwana. Yaani bibi ameshughulika, ameshughulika, wewe kuja kwa hii ni nini? Sasa unafikiri hiyo bwana si mwanadamu? Bibi si mwanadamu? Mwadhani. Ati wewe utafaulu kazini, utapewa promotion. Na hii madharau yote. Maandiko nasema kwa maana umekataa neno la Bwana na mimi nimekukataa uwe supervisor. Watu wengine utapata promotion lakini wewe utapewa. Na pesa yako haikutoshi. Saa yote unalia kwa sababu umekataa hili neno la Bwana. I want you to know this man we are talking about ni Saul. Saul alimwagiwa mafuta akiwa nobody. Unasikia wewe? Ni kama wewe ukutwe huko Kingston. Mahali unalala ghorofa na ni mabati tu na ni ghorofa. Haijanunuliwa na mawe. Umeona hizo nyumba? Upepo ukija zinafanyaga hivi. Ukutwe hapo umwagiwe mafuta. Utolewe hapo upelekwe State House.
Uende ukajivunie State House na umetoka Kingston. Unaona vile Mungu anakasirikanga. Yaani umetolewa Kingston, mahali hata kuona nyama ni ile mutura inachomwa nje ya butchery pale. Kuna mitura ingine iko na damu inakatagwa kipande ya shilingi 5, kipande ya shilingi 10. Hapo wewe ndio unaoneaga nyama hapo. Alafu utolewa hapo na bwana upelekwe mahali nyama unaulizwa, which part of the goat do you want? Unataka lamb steak ama unataka ribs ama unataka hii, kuna mgongo hii inaitwa na ingine inaitwa, kuna majina wewe ya nyama. Wewe uchague ile utakula. Do you like white meat or red meat? Yaani hapo ni kuchagua. Na ulimetolewa Kingston kwa mitura. Huyu alitolewa akitafuta punda ya baba yake na anaitafuta na miguu. Anatembea tauni kwa tauni akiangalia punda ya baba yake imepotea. Samueli naye anaamrishwa na Mungu kwenda tafuta Saulo. Si wanataka mfalme? Tafuta Saulo umumwagie mafuta. Saulo kuanzia saa hiyo Holy Ghost ndio hiyo akaanza kutabiri. Ukimwagiwa mafuta unaanza kutabiri. Neno la Bwana likiingia ndani yako unaanza kuona makosa yako. Unaanza kurudi nyuma na kusema hapana. Inua mtu wako na neno la Bwana, hata ukikutana naye haonekani kama ni ana kitu na ana kila kitu. Yeah? Mtu hana neno la Bwana, kamshahara ni ya kwanza, praise the Lord, na hakajafika shilingi ngiri 20, mkikutana naye kijiji ameinamisha. Na anakanyanga nyanya ya wanawake wale wanauza nyanya, akisema hii ni umaskini aina gani? Tunaelewana? Praise the Lord. Sasa naye anasema because you have refused my word. Hiyo ningetaka iwe memory verse kwenu. Kwa vile umekataa neno langu, hata ukilala ukifanya biashara, nimekataa upate mali. Utakuwa naona tu watu wanabarikiwa, lakini hazifiki kwako. Utakuwa naona tu mtoto na inu, hata hapa, let me tell you something else, spiritual thing. Ukija hapa na uchezo, utaona watoto wanainuliwa, wanaanza kuhubiri, na wewe yuko pale na nywele grey kama hii yangu, na huwezi hubiri kwa sababu umeanza mchezo. God gives to those people who have committed themselves to God. Huyu msichana namjua alikuwa hawezi kuiba wakati nilimjua alipokuja Kingston akaokoka. Lakini sasa si anawaongoza worship, kwa maana ametulia ndani ya nyumba ya Bwana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo atawafanya hata nyinyi. Be committed, jipeane kwa Mungu jamani, na Mungu ataingia nyumba zenu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Because you have rejected the word of God that he says, you must pay your tithe. I have also refused your business to prosper. Because you have refused the word of God concerning marriage, to love your wife. Utakuwa tu naona wanawake wengine, unajua tunaenda na wewe. Wewe unabeba bibi yako. Sikia introduction ile kila mtu anakuja. Kila mwingine anasema, "Hii ndio mama ya kwetu. Hii ndio mama ya." Unaona? Na unasikia naye aki-introduce mume wake, hii ndio baba watoto, ndio mama, ndio mzee, ndio mzee. Hawezi kusema ni my dear. Hawezi sema anafurahi. How many times you men who are married here umeshapiga magoti na kuambia Mungu ni asante kwa kunipa fulani awe mke wangu? Yaani unapiga magoti tu unaambia Mungu, tafadhali Mungu wangu, nakushukuru kwa sababu umenipa Kagendo awe bibi yangu. Umenipa Nancy, umenipa Lucia. Eh? Unanipa nani? Donge. Eh? Awe bibi yangu. Yaani you call the name of your wife before God.
Na kumwambia huyu bwana kwa kweli alizaliwa kwa ajili yangu. Maanake she does every, yani unakuta akili zako kile unafikiria utakuta bibi yako. When there is love you think the same. Hata yule mweusi anabadilishwa na kuwa mweupe kidogo. Wanafanana.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
I'm teaching you love of the word of God. Yaani ukae na neno la Bwana likutoe kwa utumwa. Ubarikiwe ile kazi ya mikono yako wewe unafanya. I have no time of reading Deuteronomy. Hallelujah. Lakini nitawaambia msome Deuteronomy 30 kuanzia 15 to 20 hivi. Angalia juu, andika tu, angalia juu. Mimi nafunga hata yangu nimefunga. Manake sitaki, manake mlinipa mkutano in good time, nataka kumaliza also in good time. Bwana asifiwe sana. The Bible says in that Deuteronomy 30, I lay before you. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. That is one of them. Blessings and the curses. Life and the death. I counsel you to take life. Wewe mwenyewe ndio utaishi kwa kupenda kuishi. Tuko pamoja? Kwa sababu wewe mwenyewe ndio uta decide what to do. Whether to follow the word of God or to follow your own word or to follow the counsel of men. And when you do that, praise the Lord, the reward is sure. God will give everybody a reward. Angalia mtu mwambie wewe utapewa zawadi. Kuna zawadi inakuja na inakuja na Bwana kulingana na kazi ya. Kwa hivyo tengeneza kazi yako mapema. Kijana, Bwana asifiwe. Sema amen. Hiyo kijana alikuja kasauti kako kadogo la sasa si unaona kanaruka. I bless you in the name of the Lord. Na sauti yako iwe na afya. Your wife is beautiful. Hii ndio ile black beauty. Bwana asifiwe. Black beauty. Nyinyi mnaangalia wapi? Hii is black beauty. Kwa hivyo kijana, wewe jivune ukitembea. God gave you a beautiful wife. Mleteange vitu mzuri. Akule. Bwana asifiwe sana. Na ukifanya hayo, haleluya, ufalme wa mbinguni hauko mbali na wewe, kwa maana uko ndani yako. Simama na miguu yako miwili yenye afya. Niwabarikishe mbele ya Bwana na niombe.